Hadithi ya Nubia na uzuri wa milele. Nubia, mwanamke halisi mwenye uzuri usio na kifani. Ngozi yake imetengenezwa na miale ya jua, macho yake yaking'aa kama almasi nyeusi, na kila hatua anayopiga inatikisa ulimwengu wa mitindo na urembo. Si mwanamke wa kawaida, ni nembo ya mafanikio, malkia wa ulimwengu wa vipodozi, mwanamke bilionea anayehusudiwa na kupigiwa makofi kutoka kila kona ya dunia. Lakini nyuma ya tabasamu lake la kupagawisha, nyuma ya mataji na tuzo zisizo na idadi, nyuma ya harufu ya marashi ya kifahari na miale ya kamera, kuna giza totoro. Kila usiku anapojitazama kwenye kioo cha dhahabu, anajiuliza swali lile lile: je, ni nini thamani halisi ya uzuri wa milele? Ana kila kitu, lakini bado anatafuta kitu ambacho pesa haziwezi kununua. Anatamani upendo wa kweli. Katika ulimwengu wa kifahari, anasa na heshima, Nubia anabeba siri nzito inayomtafuna. Je, ni gharama gani anayolipa kwa uzuri huu wa milele? Songa nami, hadithi yetu inaanza. Katika mtaa wa kifahari katika jiji mashuhuri la Ofilia, Nubia alitembea kwa hatua zinazojiamini katika majukwaa maarufu jijini na yale ya kimataifa. Nuru ya taa za kifahari iligusa ngozi yake ya dhahabu yenye mng'ao wa kahawia, ikirudisha mwanga wa kuvutia kama almasi iliyo chini ya mwangaza wa taa. Macho yake ya samawati, mazito na yenye mng'ao wa bahari isiyochunguzika, yaliwaacha watu wakiduaa, huku nywele zake nyekundu zikining'inia kwa wingi mgongoni kama mto wa damu ya kifahari. Huyu hakuwa mwanamke wa kawaida, alikuwa taswira ya mafanikio, uzuri wa milele. Nubia alikuwa mmiliki wa kampuni ifahamikayo kama Ocean Beauty Company iliyouza bidhaa za urembo zinazozuia kuzeeka na kutunza ngozi. Watu kutoka kona zote za dunia walinunua bidhaa zake na kufanya awe mwanamke bilionea katika umri mdogo na kuchukua tuzo za heshima zisizo na idadi. Lakini nyuma ya mng'ao huo, Nubia alikuwa mfungwa wa historia yenye maumivu makali. Akiwa na umri wa miaka 9, alihukumiwa na kijiji chake na familia yake kama mtoto wa ajabu zaidi, akionekana kama kihoja kwa macho yake ya samawati. Watu walimuita majina ya kutisha, wakamchora picha mbaya katika akili zake na kumwacha akihisi kuwa mgeni ndani ya mwili wake mwenyewe. Familia yake ilimpenda Betty, mdogo wake kuliko yeye. Kila neno la dhihaka lilikuwa kama msumari uliopasua nafsi yake, ukimwacha na jeraha lisilopona. Miaka iliposonga, Nubia alijifunza kufunika maumivu yake kwa ndoto ya kuthibitisha thamani yake. Kuna wakati alivaa lenzi kuficha rangi ya macho yake. Wakati huu, chuo kikuu kilimpa mwanya wa kujaribu kuunda tena sura yake mbele ya jamii. Hapo ndipo alipojihusisha na kikundi cha wanawake waliovutia kila mmoja kwa uzuri wao wa kipekee na maisha ya kifahari. Hawa walikuwa Malkia Wekundu, yaani Red Queens, kikundi cha siri kilichojivunia wanachama wake waliotawala ulimwengu wa uzuri na umaarufu kwa gharama ya roho zao. "Ei, unataka uzuri wa milele?" Alihoji Kelly, kiongozi wa kikundi alimuuliza siku moja, sauti yake ikiwa na mchanganyiko wa utulivu na ukatili wa kuficha nia mbaya. "Ei, unataka pesa, umaarufu na nguvu isiyo na mipaka?" Nubia alitikisa kichwa, moyo wake ukilipuka kwa tamaa na wasiwasi. "E, ndiyo," alisema kwa sauti iliyopondeka, akijua alichokuwa anakihitaji. "E, basi lazima utoe kafara kubwa," kiongozi aliongeza, akimweleza kuwa roho ya mtu anayempenda ndiyo itakayofungua mlango wa maisha hayo ya kifahari. Bila kufikiria mara mbili, Nubia alifikiria kuhusu Betty, mdogo wake aliyekuwa mfano wa uzuri wa asili asiye na doa. Siku hiyo ya tambiko, wakiwa katika ibada, walivalia majoho mekundu. Betty alipotea kutoka ulimwengu wa walio hai, alianguka ghafla akiwa bafuni. Wazazi wake walimpeleka hospitali lakini hakuamka tena. Nyuma ya pazia, Nubia alipokea uzuri wa kushangaza, utajiri usio na mipaka na umaarufu uliomzunguka kama bawa la kipepeo wa dhahabu. Katika ulimwengu wake wa kifahari, Nubia alitoa misaada kwa jamii, aliunda programu za kukuza wanawake katika tasnia ya urembo. Miaka ilisonga, hakuzeeka hata siku moja.
Sura yake ya kupendeza ilibaki kuwa kioo cha ubora wa uzuri wa binti wa miaka 25, lakini ndani alikuwa mzee wa miaka 60 aliyebeba mizigo ya maisha ya dhambi na sadaka zisizokoma. Hakuna ndoa zake tano zilizodumu, kwa kuwa kila mwanaume aliyempenda aliondoka akivunjika moyo, akitaja hisia ya giza isiyoweza kuepukika ambayo Nubia aliibeba. Sasa yupo kwenye mahusiano na kijana Malik Kenzo, kijana mtanashati na bilionea. Uhusiano wao ulikuwa gumzo mtandaoni, waliachana na kurudiana kila uchao. Nubia alilia kila usiku, alikosa usingizi, alihisi mzigo mzito moyoni. Alimpenda Malik lakini kwa sababu zisizoelezeka waligombana na kuachana. Machoni pa watu alitabasamu kama vile hakuwahi kuwa na huzuni, ingawa moyoni mwake kulikuwa na giza totoro. Nubia alikuwa na programu iliyolenga kusaidia wasichana katika tasnia ya urembo. Programu hiyo ilifahamika kama The Immortal Beauty. Programu hii ilidumu kwa miaka kadhaa. Kila mwaka vijana 20 walishiriki baada ya mchujo wa waombaji zaidi ya 1,000. Wakati huu, wasichana 20 ambao walipelekwa katika moja ya nyumba ya kifahari ya Nubia iliyopo pembezoni mwa fukwe ya bahari, walipewa mafunzo ya vitendo ya kutumia bidhaa za ngozi zinazozuia uzee na kutunza ngozi. Walitakiwa kujifunza kwa mwezi mmoja, gharama zao za kuishi na mtaji wa milioni 30 baada ya mafunzo ulikuwa chini ya kampuni ya Nubia. Katika programu hiyo, mmoja wa wanafunzi hao alikuwa Naomi. Naomi, binti mrembo na mnyenyekevu aliyekuwa na misuli ya imani ya Ukristo, aliyekuwa na ari, shauku ya kujifunza siri za mafanikio ya Nubia. Alitamani kuwa mfanya biashara mkubwa katika tasnia ya urembo mwenye ushawishi na mrembo asiyekuwa na doa. Siku iliwadia ambapo warembo hao 20 waliwasili katika kasri la kifahari la Nubia lililopo karibu na fukwe ya bahari ya Hindi. Walipigwa na bumbuazi namna jengo hilo lilivyosimama kwa ustadi. Ilikuwa mfano wa hoteli ya nyota 5 ama jumba halisi la kifalme. Kasri hilo lilikuwa na vyumba vya kulala takribani 40 pamoja na vyumba vingine vya anasa. Wote waliokuwa na shauku na furaha walijihisi kama wapo ndotoni. Wafanyakazi waliwatembeza kuona mazingira ya jumba hilo, lakini kulikuwa na chumba kimoja ambacho Nubia alizuia mtu yeyote kuingia, hivyo kila mara kilikuwa kimefungwa. Siku iliyofuata programu ilianza rasmi. Kila mmoja wao alikuwa na shauku, hasa kwa sababu Nubia mwenyewe ndiye alikuwa mwalimu katika programu hiyo. Masharti na ratiba za programu hiyo zilianza kumpa maswali akilini mwake Naomi. Walitakiwa kuamka asubuhi sana kufanya mazoezi, kunywa chai, hiyo ilikuwa kawaida, lakini hawakuruhusiwa kushika simu. Simu zote na vitambulisho vyao vilihifadhiwa chumba maalumu. Pia walikuwa wakilindwa kupita kiasi. Walinzi waliwasindikiza kila mahali, hata kama ilikuwa chooni. Jambo lililompa mashaka zaidi Naomi ni muda wa kujifunza, ulikuwa lazima uwe usiku wa manane. Sambamba na hilo, wakati wa chakula ilikuwa lazima kila mshiriki ale na amalize chakula alichopewa. Kadri siku zilivyozidi kusonga, washiriki wengine isipokuwa Naomi walionekana kama roboti. Naomi alijaribu kuwagusia wasiwasi wake, lakini hawakuonesha kujali. Wote walijibu majibu yaliyofanana. Ni kama kuna nafsi moja ilimiliki milango yao ya fahamu. Naomi alijihisi yu peke yake katika msitu mnene. Hakuwa na namna ya kuweza kupaza sauti yake zaidi ya kuomba. Aliomba kabla ya kufanya jambo lolote kama alivyozoea. Kuna wakati alizuiliwa kuomba kwa sauti, maana maombi yake yalikuwa mwiba kwa ibada za usiku za Nubia, lakini hakukata tamaa. Kadri alivyozidi kusali, ndivyo uzuri wa Nubia ulivyoanza kuyeyuka kama donge la barafu katika wakati wa kiangazi. Kila kukicha, aliona makunyanzi sehemu mbalimbali za mwili wake, mng'ao wa ngozi yake ulififia. Ili kuficha mabadiliko hayo, alivalia miwani na nguo zenye mikono mirefu, wakati mwingine alivalia buibui na nikabu. Lakini kichwani mwake alitafakari namba ya kurejesha urembo wake wa milele. Je, Nubia ataweza kurejesha nguvu na urembo wake?